Bwana mkubwa, inakuwaje?
Salama kabisa.
Heshima yako bwana.
Ah, shukran sana, heshima kwenu pia.
Vitu vingi sana umeshaviongea, lakini mimi nataka nipate maneno yako kidogo kutoka Lunduno, Tamaduni, Kikosi Kazi mpaka sasa hivi. Mziki wa hip hop unaweza kuongeleaje?
Naweza nikasema tu inaelekea mbele, lakini tunahitaji kuwa karibu zaidi ili kuweza kuandaa mazingira ya uhakika zaidi ili ielekee katika mwelekeo unaofaa, kwa sababu tukiacha kwenye mikono ya watu wengine ambao wanajihusisha na hip hop na sio hip hop, hip hop tunaiona kabisa inaelekea kushoto.
Yes.
So mimi nilikuwa Arusha, nimerudi Dar, nimeongea na baadhi ya ndugu zangu, kuna vitu ambavyo tunaviandaa ili mambo yaendelee kwenda mbele, na kutokana na jinsi ninavyoona utaratibu unaelekea pazuri, so tutaendelea kupea support na kutengeneza njia kwa ajili ya hip hop ili ifike sehemu yake. As far as Lunduno, watu wengi hawajui, One hakuwahi kuwa mwana Lunduno.
Okay.
Lunduno ilikuwa ni Nikki Mbishi, Stereo, Shashobami na kulikuwa na Mshua Mkuu. Yaani Lunduno ilikuwa ni wana wa Ukonga. Umeshaelewa? Lakini kutokana na ukaribu wangu mimi na Niki na Stereo ndio ikaonekana pia na One ni Lunduno, lakini One ilikuwa ni Illmatic.
Okay, yes. Okay.
Kikosi Kazi ipo na project, hata album tayari ilishaisha. Ni kwamba tu kutokana na mishemishe, kila mtu alikuwa na mambo mengi, kwa hiyo tukawa tumeshindwa kucomplete zile video ili tutengeneze package kamili iende, lakini kwa sababu nimerudi town, kwa hiyo nina uhakika hicho kitakamilika. Tamaduni Music iko siku zote,
Haijafa.
hiyo haiwezi, kwa sababu ukiangalia One ni Tamaduni Music, ukimwangalia Young Killer ni Tamaduni Music, ukiangalia Azma ni Tamaduni Music, ukiangalia Steel, yani tamaduni iko.
Okay.
Ni swala tu kwamba watu walikuwa wamezoea tamaduni ni watu ambao ni kundi, lakini hawajajua kwamba tamaduni ni familia. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja kwa sababu ya ukaribu wetu na jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi pamoja kipindi kile na shughuli za maisha ya nini, lakini tamaduni ipo, tamaduni ipo milele.
Okay. Kuna kizazi cha kina Fid Q huko na kurudi huko nyuma, then kuna kizazi chenu hapo kama ambavyo umetaja kina Nikki Mbishi, hiyo era hapo.
Yeah, yeah, yeah.
Mmefanikiwa kiasi gani kimuziki wa hip hop kwa hapa Tanzania? Hip hop imefanikiwa kiasi gani?
Hip hop imefanikiwa kwa asilimia kubwa kwa sababu ukiangalia generation ya rap ya sasa hivi, hata kama hawasemi kina Busho, kina nani, hata hao kina Young Lunya, hata hao OMG, yani wale wote wamekaa kilingeni, wote wale ni tamaduni.
Vile tu hawasemi.
Wote sema, sijui kwa nini hawasemi, lakini wale wote kilingeni, kina Country Boy, wote wale ni kilingeni. Umeelewa? Kwa hiyo tamaduni imetengeneza njia ambayo watu wanaona leo kama ni njia ya hip hop, lakini ile ni njia ambayo imetengenezwa na tamaduni. So tamaduni ipo na itakuwepo.
Nini kinakosekana sasa hivi kwenye game kwa upande wa hip hop zaidi?
Kitu ambacho kinakosekana kwenye game sasa hivi ni nadhani ushirikiano, kwa sababu tamaduni ilikuwa ni group ambayo au ilikuwa ni familia ambayo mimi nikiwa naenda na napeleka kitu sokoni, familia nzima itasukuma, umeelewa?
Kina support.
Akipeleka zaidi familia nzima itasukuma, akipeleka Songa itakuwa familia nzima itasukuma. Lakini sasa hivi unaona kwamba huyu mbona kama anaenda peke yake, wenzake mbona kama hawamsupport, mbona kama huyu anaenda huku, huyu anaenda kule. Kwa hiyo ule ushirikiano nadhani ndio kitu ambacho kimepungua.
Sawa. La mwisho, inakukwaza au kukukera kiasi gani unapoona kila inapotaja A-list ya wasanii Bongo hamna jina la hip hop?
Mi ilikuwa inanikwaza zamani, siku hizi hainikwazi kwa sababu nishazoea industry hii haijatengenezwa kwa ajili ya wana hip hop, ingawa imeundwa kutoka kwenye msingi wa hip hop, ila watu walivyoanza kuingia kati hapo na wadau na nini na nini, wakatengeneza soko lao. Kwa hiyo A-list zitaendelea kuwa hivyo kwa sababu industry hiyo ambayo inaendeshwa sasa hivi haikuandaliwa kwa ajili ya hip hop. Ndio maana tamaduni iliamua kwamba tutengeneze industry yetu, tuwaachie au industry yao.
Okay.
Yeah.
Bwana, thanks for your time, bro.
Thank you guys.